Ndugu msikilizaji, popote pale uliopo, ninayo imani kwamba kweli uko mzima wa afya. Basi karibu kufuata makala yetu Maoni Yako, makala ambayo inakuja kila juma kutoka shirika La Benevolencija. Inazungumzia kuhusu amani na maridhiano na utatuzi wa mizozo katika ukanda wa Maziwa Makuu, hasa upande wa magharibi mwa nchi za Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maoni Yako wiki hii itazungumzia kuhusu kujereuliwa kisaikolojia au traumatisme kwa waami wa ndani na vinyume vyake kwa muda mrefu.
Katika kipindi cha Kumbuka Kesho tumesikiliza mchezo wa kuigiza ambao mwalimu ambaye alikuwa na shaka na Neli hadi kuenda kumwona mganga wa kisaikolojia ambaye alikuwa akihusika na afya yake. Wakati Neli alijulikana kwamba ni mtoka mbali ambaye alipitia kipindi kigumu cha maisha wakati alipokuwa akiishi Pabugo Side, wakati alipokuwa akiendesha urafiki na wakaaji huku wote wakiguswa. Baada ya masaa 2 alitafutisha msaada wa kisaikolojia kwenye santre kwa ajili ya kuwasaidia.
Hali hiyo ya kisaikolojia au ya trauma inaendelea kupitiwa katika jamii zetu, katika eneo ambazo kunapatikana wakimbizi na wahamiaji wa ndani, huku wengi wakipitia matatizo mengi yanayotofautiana, hali ambayo inapelekea wahamiaji wa ndani na wakimbizi kuendelea kusumbuliwa na ujeuri wa kisaikolojia, sababu mara nyingi hawatunzwe vizuri. Katika kipindi hiki tumepokea waalikwa wawili, mkiwemo presidenti wa wakimbizi Paruchuru na mganga wa kisaikolojia, na mtasikiliza pia maoni tofauti kutoka kwa wakaaji katika mada hii.
Mpenzi msikilizaji, usisite kututumia maoni yako kupitia namba hii ya simu +243 97 54 84 242. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Mimi Gilan Kavira toka mji wa Goma na Ekoleta Lima toka mji wa Bukavu tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Mbele ya yote na waalika kusikiliza baadhi ya maoni ambayo imetolewa na raia ambao tumekutana nao Paluvungi na Baraka. Huko wahamiaji wengi na wakimbizi wanajereuliwa kisaikolojia. Kwa upande wenu, kipi kinaweza kufanyika ili wasipatwe na shida hizo ambazo zinaweza kuwaletea matatizo kwa muda mrefu? Ninawalika kuwasikiliza.
Wakati ambapo kuna wakimbizi wanatoka eneo zao na kujielekeza mahali pengine ambapo hakuna mashamba zao, hakuna chochote kile ambacho wanaweza kujisaidia nacho, mara nyingi huwa wanakuwa na asirika kipsikolojia, na ile inafanya wengine kukosa hata kuwa na mwelekeo fulani na maisha yao ya hapo mbele inakuwa katika hatari. Lakini kwa hayo yote, ili wapate kuishi kwa usalama kipsikolojia, inabidi watu wengine kuwashiriki, inabidi kuwashiriki hata haya mashirika za kiutu, kuwafikia, kuwaonyesha mambo mengi, maisha jinsi ilivyo, na hata kuwatolea misaada, kwa sababu wakati wanakosa kile ambacho wanakihitaji kwa wakati ule ambapo walikuwa kwenye makazi yao walikuwa wanavipata, basi inafanya wao wanakuwa wanakumbuka mengi. Lakini kama wanapata hiki na kile kwa wafadhili mbalimbali, basi itawafanya wanatoka katika ile hali ya kukumbuka mengi ambayo walioyaacha, waliopoteza na makazi yao, vitu walivyoviacha huko juu. Na hiyo inaweza kuwa njia mojawapo ya kuwasaidia, na sio tu kwa kuwapa vitu, pia hata kwa kuenda kuwa shauri, kuwaongelesha, kwa sababu katika maongezi nayo kunakuwa yale maongezi ya kuwafanya mtu asahabu yale aliyopitia, na ile inaweza kuwa msaada pia kwa wale wa ndugu zetu, na sio tu wa mashirika, hata wakaaji wanaokuwa pembeni ya makambi ambapo wanaishi au wakimbizi wa ndani, wanapaswa kuwa nawafikia kila wakati, kuwatembelea, wanacheza nao makarte, mipira kwa watoto, wanacheza na hizi michezo za watu wakubwa, wanakunywa kahawa pamoja, na hapo wanazungumzia mengi, na hapo itakuwa inawasaidia pia, yaani ile kujadiliana ya maji ya ujirani, ya watu ambao wanaishi fasi moja inaweza kuwa nao pia msaada.
Msikilizaji wetu, kusini mwa mkoa wa Kivu Kusini kunapatikana wahamiaji wa ndani wengi na wakimbizi ambao wamoja wanapokelewa katika jamii na wengine wanaendelea kuishi ndani ya kambi. Tumemkaribisha ndugu Biseme Jimi, kiongozi wa wakimbizi katika kambi ya Mulongwe. Yeye anasema kuwa wakimbizi wengi wanaguswa sana kisaikolojia kwa ukosefu wa mganga mwenye kukamilika. Haya, tumsikilize.
Kuwa vilevile sababu ya kuleta mawazo mengi au trauma kwa wakimbizi.
Kwa hakika tunaishi vizuri na wakimbizi hapa, ila tuna vikundi mbalimbali ambavyo tunaunda hapa kando kando ya kambi, na ukiangalia unakuta wanamemba wa vile vikundi ni wakaaji wa hapa kuliko pale juu. Mara moya kutana na wale watu kama wakimbizi wanaenda shambani, wanakutana na wale waasi wanawafanyia vitendo vibaya. Siwezi sema kama ni wajirani wote kabisa, lakini ni wale watu ambao wanashikilia, wanamiliki silaha pia wanashikilia kameme hali kuleta vitendo mbalimbali ya kisaikolojia magonjwa trauma.
Kunakuwa na vinyume gani ambavyo vinakuwa vinajitokeza au madhara kwa wenye kuwa na hayo matatizo ya trauma?
Bo, kama mtu anagonjwa ile trauma, unajua inaweza fika saa zingine anapoteza fahamu, anaanguka chini, wala anakuwa mwehu, anakuwa msazi, tuseme vile.
Ina maana kunakuwa baadhi ya mabadiliko ambayo yanatokea kwa mtu, kunakuwa baadhi ya mabadiliko ya hali yake tofauti na alivyokuwa na kwa sasa wakati anapokuwa na.
Ndiyo. Sharti vikuwe vile kwa sababu unakutanisha gisa alikuwepo zamani hivi amebadilika, makazi ambayo alikuwa anafanya vinabadilika, na jinsi alikuwa anajibia watu vinabadilika, hadi yake yote inabadilika.
Na mkoani Kivu Kaskazini, hususan huko Rutshuru, mwanaripota wetu Eugene Rwanze alikutana na mganga wa kisaikolojia Jano Zialamba kwenye senta ya amani CPR, kwenye senta ya amani CPRJ ama Centre de Paix, Reconciliation et Justice. Bwana Jano, tumetamani tuelewe ikiwa tayari umekwisha kupokea wahanga wa ujeuri wa kisaikolojia katika kampi za wahamiaji wa ndani au katika kampi za wakimbizi, na kwa namna gani waliguswa kisaikolojia.
Ndio, wamoja wamoja wanafika hapa kwa biro ya CPRJ, kwani wanatufata kupitia maemission radio, na wengine tunawakutana huko wakati tunafanya maaktivite zetu huko ndani ya kambi, na tunawasaidia kuwatosha katika hiyo hali ya trauma.
Na tunaweza jua ni nini ambayo inaweza kusababisha hali hii ya traumatisme kwa mtu ambaye amekuwa muhami ama mkimbizi?
Kwa wahami, hali hii ya trauma inatokana surtout na maisha, hali ya maisha kukua ngumu, ile inaacha wanakuwa na hiyo trauma. Na yengine ambayo inasababisha trauma kwa wahami ni ile changement de statut. Alikuwa ni mkaaji, sasa anakuwa anakia jikutana denku, anakuwa mkimbizi. Unaona hiyo changement de statut de résident à réfugié et parfois déplacé interne, nayo ni sababu ambayo inaacha wanapata hiyo trauma.
Bwana Janon Zilamba, matokeo ni gani kwa muda mrefu, yaani makonsequence a long terme kwa hawa wahami ama wakimbizi kutokana na hizi shida za kimafikiri ama hii matrauma ambazo unazungumzia?
Matokeo yanayotokana na hii matrauma kwa nyakati mrefu, tunakutana kama wahami hawa wanakuwa trop violent, ils sont caractérisés par la violence, c'est-à-dire wanakuwa na agressivité, wanakuwa makali sana kupitisha kiasi. Na yengine matokeo yengine wanakuwa plongé mu découragement.
Na namna gani kuweza shughulikia shida hizi ama kuleta tiba, yaani kusoigner katika lugha ya Kimombo, hizi shida za traumatisme kwa wahami na wakimbizi?
Kwa kutunza hayo magumu ya trauma kwa wahami, inatupashwa kufanya nini? Kuorganiser ma activité de soutien psychologique et assistance émotionnelle kwa hao wahami. Ya pili, tunapashwa kuorganiser ma atelier de résilience kwa wale wenyewe walikuwa na problème ya perte d'estime na benye walikuwa plongé mu désespoir. Na yengine inatuomba kuorganiser le groupe d'auto-support bien des travaux solidaires pour ceux-là qui sont dans les capacités de réaliser les travaux quotidiens.
Kwa maoni yako, unadhani nini ambayo inaweza kufanyika kwa upande ya wanamemba wa jamii, yaani role gani ambayo wanamemba wa jamii wanaweza kufanya au kwa watu wa kibinafsi ili kujia msaada na kurahisisha uponyaji wa hizi traumatisme?
Communauté inapashwa kusaidia wahami hawa na msaada ya kwanza ya kimafikiri tunaita le premier secours psychologique.
Namna gani?
kwa kuwaelekeza, kwa kuwasikia kwa makini na kuwaelekeza nafasi ambapo wanapaswa pata matibabu inayofaa kwa hizo shida. Ya pili, communauté inapaswa kuwa informée suffisamment na mamécanisme za référencement mais aussi na za prise en charge kusudi wahami wapate kupata msaada unaofaa na yenye itaweza kuwasaidia kutoka katika hiyo hali ya trauma.
Na kwa kumaliza kipindi chetu, tunampa tena kauli mkaaji mmoja ambaye anatuzungumzia kuhusu kipi jamii inahitajika kufanya kwa kusaidia waami toka katika shida hiyo.
Bon, mimi naona kitu ambacho nachofikiria cha kwanza ni wakati wakimbizi wanapofika kwa kusema wasahau yale ambao wameyaona kule kwao, labda na hali ambao wanaikuta huku ambako wamekimbilia, ni kuweza kufarijiwa kwanza, kuweza kufarijiwa na kupata vile vile watu ambao wanaweza wakawajia kwa ushauri na kuwaonesha kama maisha popote pale yapo mabadiliko ya sehemu, na ndipo unapokutana na mabadiliko ya hali ya maisha. Mbali na kupata ushauri, kitu cha kwanza, unajua mkimbizi anapokuwa amekimbia ile fasi ambapo anakuwa amefikia, anakuwa anataraji kwanza apate maisha bora, japo kuwa ni mkimbizi, maisha yake hawezi kuwa sana kwenye alipokuwa, lakini cha kwanza mkimbizi anataraji apate chakula, asikosi dawa kiumwa, asikosi malazi na watoto wasome. Hayo kama yapo mkimbizi anayapata, hawezi kuwa na mawazo mengi.
Mpenzi msikilizaji, na hapa ndipo tumefikia mwisho wa makala haya Maoni Yako ya wiki hii, ambako tuliweza kuzungumzia mada mpya, kujereuliwa kisaikolojia au traumatisme kwa waami wa ndani na vinyume vyake kwa muda mrefu. Utaendelea ukisikiliza kipindi hiki kwenye Facebook Maoni Yako na kutuachia ujumbe wako. Pia unaweza kutuandikia kwenye namba zetu zifuatazo: 09 75 48 42 42. Namba hii pia inapatikana kwenye WhatsApp. Kwa mara tena nasema asanteni kwa kututegea sikio wiki ijayo.